Haleluya! Sifa na utukufu kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Tupige makofi kwa Mungu wa mama mwanzilishi, maana yeye ni mwema, yeye ndio ametupa uzima, ametukirimia kufika mahali hapa. Wacha tukamtukuze, maana yeye anapendezwa na sifa. Mtukuze, chezee, mwimbie kwa sauti yako, tukisema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Amekuwa mwema na atazidi kuwa mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema.
Alisema ameweka duniani baraka na laana,
Because he said on earth he has set blessings and a curse,
na mauti na uzima, chagua.
death and life, you choose.
Sasa tumewekwa duniani kuchagua.
Now we've been set here to make a choice.
Chague heri kwa kumwamini yeye na kuenenda katika njia zake.
Choose to believe in him and walking in his ways.
Kesho yako inategemea leo unaamini nini?
Your tomorrow depends on what you believe in today.
Waona nini?
What do you see?
Waona nini?
What do you see?
Natumaini na nini?
And what do you anticipate?
Hayo ndio yatakujia kesho.
That's what will happen unto you tomorrow.
Hayakujii maneno ambayo hukuwatarajia.
They'll never happen to you if you never believed in them.
Waona nini?
No, what do you see?
Waona nini?
What do you see?
Waona ubaya huu utaniondokea kesho,
Do you see this evil will go away from me tomorrow?
na kutokuwa na amani huku kesho sitakuwa nako.
And the lack of peace will go away tomorrow.
Maana Yesu alikuja niwe na amani, niwe na uzima, na niwe nao tele.
Because Jesus came that I have peace and have wellness. Again, I have it abundantly.